Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa nyingine ni kwamba askofu wa jimbo Katoliki la Murang'a James Maria Wainaina amekashifu vikali mwenendo unaokuwa wa kuhujumu demokrasia na kuvuruga umoja wa taifa la Kenya. Akizungumza wakati pia wa maadhimisho ya Jumapili ya matawi ya mitende, Askofu Wainaina ameelezea wasiwasi wake kuhusu utekaji na kupotea kwa watu, matumizi mabaya ya machifu kwa maslahi ya kisiasa na kuzuiwa kwa sauti ya wanafunzi katika mijadala ya kitaifa. Amehimiza viongozi wa kiroho na wananchi ama wananchi kusimama pamoja ili kulinda haki, amani na mshikamano wa taifa. Cynthia Achieng na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya Jumapili ya Mitende, Askofu Wainaina ameelezea wasiwasi kuhusu utekaji na kupotea kwa watu, matumizi mabaya ya machifu kwa maslahi ya kisiasa na kuzuiwa kwa sauti ya wanafunzi katika mjadala ya kitaifa. Amehimiza viongozi wa kiroho na wananchi kusimama pamoja kulinda haki, amani na mshikamano wa kitaifa.
Our call as shepherds and as citizens. What we have given above as our observations and many other things decried by the Kenya Conference of Catholic Bishops and other voices of spiritual leaders must be taken seriously by the present government. We shall not stop raising these issues. Otherwise, we abdicate our evangelical and societal responsibility. We shall not give in to silence or fear or authoritarian control. The soul of our democracy lies in our ability to protect the weak, to listen to dissent voices, and uphold the Constitution. Let us remember that all sovereign power belongs to the people of Kenya, Article 1 of the Constitution. And the rights and fundamental freedoms belong to each individual. They really are God-given.
Askofu Wainaina amewahimiza kutafakari kuhusu hali ya taifa letu, huku akitia mkazo katika kauli mbiu ya Kwaresma, Kenya tunayoitamani. Ombi lake likiwa ujumbe huu wa tumaini na maono haya yaweze kudhihirika katika akili na moyo ya kila mmoja wetu, na hasa viongozi wetu.
On abductions and disappearances. We strongly condemn the recent wave of abductions and enforced disappearances, many targeting activists, artists, and dissenting voices. These actions are a stain on our national conscience and a direct violation of the Constitution of Kenya, particularly Article 29, which guarantees every person the right to freedom and security, including protection from arbitrary arrest or abduction. As Christians and citizens, we must never accept fear as normal. It is not. Covert operations, midnight arrests, and unaccountable detentions are in simple terms repressive.
Nikiripotia runinga ya Capuchin Mtazamo Katoliki, jina langu ni Cynthia Achieng.
Asante sana Cynthia Achieng kwa taarifa hiyo. Na